Asema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini nanyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na
Mnapanga mipango inapeperushwa. Majini yanapeperusha mipango yetu. Biashara inapeperushwa na majini, wachawi wanapeperusha biashara zenu, wanaharibu kila mnachopanga hakifanikiwi. Mnataka nyinyi mlitakaje? Mbona matangazo Mungu alishatoa? Hanyi mlitakaje? Mnapeperushwa, kila mipango haiendelei. Hamlitakaje? Umuhimu wa kutoa sadaka ni muhimu, na msipingane, ni muhimu. Hayo mambo ni muhimu, yalianza zamani, ndio njia waliopitia baba zetu. Mungu amemtoa Yesu kwa ajili yetu. Hayo mambo ni muhimu sana. Unaweza kuamua safari hii ndani nimtolee Mungu sadaka yangu, nataka Mungu anifungue jambo fulani. Unaanza maombi. Ile sadaka unaipeleka madhabahuni, hapa kwenye madhabahu, hekaluni, kwenye hekalu la Bwana unaipeleka. Leta kwenye nyumba ya Bwana. Ile sadaka inapangwa, Bwana wa Mungu. Inapangwa sasa ifanye kazi. Tufanye kazi gani? Bwana asifiwe. Kuna kazi nyingi sana kwenye kazi ya Bwana, kuna kazi nyingi mno. Yaani kazi ni nyingi. Inabidi mji wa Iringa tulete hapa. Uje chini mji wa Iringa. Kuna mambo hapa sio mchezo, nawaambia. Kuna kazi nyingi. Sadaka haitoshi. Watu hawataki kutoa sadaka zao. Anza nyinyi mmelaaniwa. Ndio vitu vyenu vinapeperushwa. Mnapanga mipango inapeperushwa. Kile ukipanga hayaendelei. Mengine ukiomba Mungu anabaki anakutazama tu, anakuangalia. Kwamba sijui. Anaya. Halafu mnataka kuingia mbinguni. Na mnataka sasa ninyi mmejipanga, siku mkifa tuandike bango, kazi ameimaliza, na ng'ombe naye anamaliza kazi na yeye. Kwani ng'ombe amaliza kazi? Ndio maana niliwaambia nikasema mimi siku mkiona nimeondoka duniani, ondoa mataji yenu myache. Mnanizika kwenye sanduku la mabanzi kabisa la bei ndogo. Hiyo sadaka ifanye kazi, kazi ya Bwana. Msihadi hilo sanduku la gharama kubwa linafukiwa chini. Sasa ndio mnaona wathamani maiti na maiti na uthamani gani maiti? Maiti ndio wanaipamba. Mashada yanakuja, mashada 1000. Haya, chama cha kina mama waleta mashada. Wewe mashada yenu. Mashada yenu yakome kabisa, nawaambia. Mashada mnampelekea nani? Toa. Mashada yenu ni matakataka. Toa. Nenda zako. Leta sadaka tuendeshe mkutano wa Injili, sio mashada. Toa matakataka yenu. Mashada ya nini? Halafu wanashona na sare. Mwendo ameumaliza. Kwani ng'ombe akifa, kwani hamshoni sare? Kuanzia sasa hata ng'ombe akifa mwanze kushona sare. Mnaandika ng'ombe huyu kazi ameimaliza. Mwanze. Unashangaa kuku wanasinzia pale nyumbani, kuku mnashona na sare. Mnaandika kuku huyu mwendo ameumaliza. Kwani hajamaliza mwendo? Wewe hajamaliza mwendo huyo kuku kamaliza. Mbele ya Mungu ni matakataka. Nawaambia matakataka. Watu wengi unashangaa alikuwa mwizi, wanaweka sanduku la maiti la ajabu, halafu wanashona na sare. Ni matakataka, ni kupoteza muda. Hizo hela leteni tuandae mikutano ya Injili, semina ya Injili, ushuhudiaje kazi ya Mungu iende mbele. Tuweke mafuta kwenye gari tukatangaze Injili. Haleluya, haleluya. Nawaambia wanajenga kaburi la ajabu, wanajenga kaburi. Hata mngejenga, kwa nini msijenge mkage naye humu ndani, mkaweke kabatini mle ndani? Mnajenga mnafu Halafu mnaondoka mnamwacha. Watu wa Mungu. Unajua mazishi mtu anapozikwa wanamzika kwa heshima kweli, lakini ametupwa. Ni utupaji, anatupwa kistaarabu. Kuzika ni kumtupa mtu kiustaarabu. Sema kuzika ni kumtupa mtu kiustaarabu. Lakini wenzetu makabila mengine hapo katikati walikuwa wanakwenda kutupa maiti kwenye, walikuwa wanaangalia sehemu ambazo fisi wanapita sana, sehemu mikoa ya hapo katikati, Singida humo walikuwa wanafanya hivyo. Walikuwa wanafanya hivyo mpaka hapa karibuni. Na mkisha tupa ile maiti, mkiamka asubuhi hutaona chochote. Utaiona gauni na sketi, ila mtu hata mfupa huwezi kuona. Wanakula usiku. Serikali ilifanya tu taratibu tu hapa katikati miaka ya jirani hapa kwamba jamani, hebu mtu akifa mwe mnazika. Walikuwa hawaziki, walikuwa wanaacha tu. Wamasai walikuwa wanahama, mtu akifa wanahama, ile maiti wanaiacha, wanahama sehemu ile wanaenda kujenga sehemu nyingine. Mlete sadaka. Umuhimu sadaka ni ukombozi. Mnakomboa familia zenu. Tuzikomboe familia zetu si wenyewe. Tuanze kukomboa familia zetu, tujikomboe wenyewe, tuwakomboe na watoto wetu, tulikomboe kanisa, tuwakomboe watu wengi wakombolewe. Sema Mungu nisaidie, nataka kuikomboa familia yangu, Mungu niwezeshe. Myakomboe maisha yenu, myakomboe. Komboeni maisha yenu, komboeni miaka yenu. Wengine hapa mmepangiwa hamtaenda mbali. Hivi shetani kuna wengine hapa ameshapangiwa, ameshapanga miaka 3 usiwepo, kama ni kwa ajali, kama ni kwa nini usiwepo. Umesikia leo Mama Louis hapa hayupo, ameenda kuikuzika. Binti wa dada amejifungua, operation imegoma. Wajawazito lazima waombe, waombee, wazikomboe ujauzito wao, lazima wauombee kwa jina la Yesu, waombee ujauzito wao. Mungu nisaidie nifike mwisho wa safari yangu vizuri. Ujauzito ni baraka inatoka kwa Mungu, lakini maumivu ni ya shetani, lakini mateso ni ya shetani. Unapokuwa mjamzito lazima uombe vizuri ili ufike mwisho wa safari yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tayari amefariki. Walipomgusa tu pepo zikapanda, ila hazikutoka. Basi zimemalizia tayari. Zimemalizia. Amefariki. Sasa sielewi mtoto kama amebaki, ndio sielewi. Bwana wa Mungu. Matukio mabaya kabisa haya. Huyo dadake anaishi huko Wenda, kicha Wenda. Anaishi huko. Mwenzetu leo hayupo. Wameenda kuzika. Hata kujifungua. Siku za kujifungua zilifika. Zilifika kabisa, zilifika siku ya kujifungua. Operation imekataa. Watu wa Mungu. Nataka ili kanisa Mungu awashe moto wa ajabu. Sema Mungu washa moto. Sema tena. Sema tena. Sadaka inamkemea chuma ulete. Machuma wanaoharibu biashara wanakemewa. Machuma ulete wanakemewa. Wanaoharibu biashara zetu wanakemewa. Machuma ulete wakemewe na shetani, wapigwe na Yesu. Machuma ulete wapigwe na Yesu. Sema wapigwe na Yesu. Machuma ulete wapigwe na Yesu. Hebu piga basi, hebu piga, wapige kwa jina Yesu, wapige. Piga machuma ulete. Kile kitaka kunyanyuka unarudi chini tena, kuanza mpaka chini. Machuma ulete. Hey, Mungu arudishe nyota yangu. Mungu rudisha nyota yangu. Sema Mungu rudisha nyota. Kila mmoja rudisha nyota. Rudisha nyota yako. Rudisha, rudisha nyota yako. Rudisha nyota yako. Rudisha nyota yako. Rudisha. Sema Mungu rudisha nyota yangu. Tangu sasa nitakutumikia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nawaambia watu wa mataifa wanatoa sana, wasiookoka, wapagani wanatoa kweli kweli. Mathayo sura ya 4 pale mstari wa 8, utoaji wa wapagani. Na kwambia sio mchezo. Andiko la mwisho hilo. Wapagani.
Mathayo sura 4 mstari wa 8. Maneno ya Mungu anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Wamelishika andiko hili wapagani, wamelishika kwamba shetani amesema tukimtumikia, yaani anatupa vyote. Rudia tena kusoma hilo. Wamelishika wapagani andiko hilo. Soma tena hilo andiko.
Kisha Ibilisi,
Ngoja ngoja, unasoma wapi?
ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Wamelishika hilo andiko watu wasiookoka wanamsujudia Ibilisi usiku na mchana, na ni kweli anawapa mali. Mnaona magari, vituo vya mafuta, mnaona mabasi, wana ndege. Wamelishika kweli hilo andiko.